Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa muda na wakati kama huu aliotupa neema ya kuja mbele zake kuendelea kujifunza neno lake takatifu, ambalo neno lake ndio uzima, ndio kweli na ndio uhai wa roho zetu. Baba, tunakushukuru kwa muda huu, tunasema asante, tunakurudishia utukufu, heshima, shukrani, enzi na mamlaka, vyote ni vyako Jehova. Tunakushukuru kwa maneno yako matakatifu unayoendelea kuyapanda katika mioyo yetu kila siku. Tunasema asante Mwokozi, tunasema asante Baba, sifa na utukufu vyote ni vyako Jehova. Tukija mbele zako kuendelea kuomba toba na msamaha kwa dhambi tulizozitenda, tunakuomba ukafute dhambi zetu, ukatuondolee Mungu hatia yetu mbele yako, na ukafute majina yetu katika vile vitabu vya hukumu, ukaandike majina yetu katika kile kitabu cha uzima cha Mwanakondoo kwa wale wote wanaoenda kuurithi ufalme wako Mfalme. Ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunamshukuru Mungu kwa muda mwingine tena ametupa nafasi ya kuendelea kujifunza neno lake takatifu, neno lake ambalo ndio kweli na uzima. Leo tunaendelea kujifunza mwendelezo wa somo letu linalohusu kila hatua ya maisha yetu pamoja na Mungu. Na leo tutaona sura ya 4 au kipengele cha 4 kinachosema malezi ya watoto. Malezi ya watoto wetu. Kumekuwa kuna maneno mengi na kumekuwa kuna mabadiliko mengi katika jamii tunayoishi kutokana na ugumu wa mioyo yetu, kutokana na kuacha misingi ya neno la Mungu katika maisha yetu, tukifuata maneno ya ulimwengu huu, tukifuata maneno ya dunia hii inayosema utandawazi, maneno ya ulimwengu huu, au tukifuata misingi ya dunia hii inayosema ya kuwa watoto wana haki sawa. Tumwombe Mungu sana atusaidie ili tuweze kujua neno lake takatifu na tuweze kuwalea watoto wetu kadiri ya maandiko Mungu anavyotaka tuwalee. Tukiangalia kile kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Watoto wetu, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tuwalee katika njia iwapasayo. Njia gani hiyo iwapasayo? Njia ya kulijua neno la Mungu, njia ya kusali, njia ya kuimba. Watoto wetu wajifunze kuimba zaburi, watoto wetu wajifunze kuimba tenzi, wajifunze kuimba nyimbo za rohoni na sio nyimbo za dunia hii, sio nyimbo kutoka katika ulimwengu ambazo zinaharibu tabia yao, zinaharibu mwenendo wao mwema na zinaharibu ile roho ya Mungu na zinaua zile karama na vipawa ambao Mungu ameweka ndani yao. Vile vile tukiangalia pia katika kitabu hicho hicho cha Mithali sura ya 23 mstari wa 13 na 14, neno la Mungu linasema ya kuwa usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Mstari wa 14, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, tumekuwa tukiishi au tunaishi katika jamii ambayo inatuambia kwamba tuwalee watoto wetu kimayai au tuwalee watoto wetu kwa upendo, tusiwapige, tusiwachape. Hapana, neno la Mungu linasema watoto tusiwanyime mapigo, watoto lazima tuwaadhibu, na fimbo haijawahi kuua mtoto. Tunapowaadhibu watoto wetu, wanapotenda jambo baya, wanaponena jambo baya, wanapofanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa watoto anatuamuru tuwatandike, tuwachape na fimbo, kwa maana hawatakufa.
Na tunaona mstari wa 14 neno la Mungu linasema ya kuwa kama tukimpiga mtoto na fimbo tutamwokoa nafsi yake na kuzimu. Kama tukimwadhibu mtoto atakuwa na tabia njema, atakuwa na neno la Mungu ndani yake, atakuwa na hofu ya Mungu. Mtoto atajifunza kusali, atajifunza kuomba. Mtoto atajifunza mambo ya kimungu, ataimba nyimbo, ataimba zaburi. Na kwa namna hiyo tutakuwa tumeokoa roho za watoto wetu ambao Mungu ametubariki nao, na hivyo hawataangamia na kwenda kuzimu. Basi tuone kuwa kama tukikataa au tukafanya migumu mioyo yetu kutowaadhibu watoto wetu au kutowalea katika njia iwapasayo, basi tutaona madhara. Tuone madhara katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitahukumu nyumba yake milele kwa ajili ya uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Tunaona kabisa watoto wa Eli walikuwa wanatenda mabaya mbele za Mungu. Eli ambaye alikuwa ni kuhani wa Bwana, na Eli alijua ubaya au uovu watoto ambao watoto wake walikuwa wanatenda, lakini kwa sababu ya ule upendo au kwa sababu ya ule unaona ni mtoto wangu, labda nikimchapa atalia, au labda nikimuonya atahuzunika. La hasha, Eli alipenda watoto wake, hakuwakanya ule uovu walikuwa wanafanya, na Bwana akahukumu nyumba ya Eli. Na utakuja kuona katika ile sura zinazofuata hao watoto wote waliuawa na Eli mwenyewe alikufa katika mshtuko, na hata mke za mmoja wa watoto wa Eli pia alikufa kwa sababu ya mshtuko. Kwa tunaona ya kuwa tusipowalea watoto wetu katika njia impasayo Mungu, hakika Mungu hatatubariki. Sio tu hatabariki watoto, lakini pia sisi wenyewe wazazi Mungu hatatubariki.